Kutoka kaunti ya Busia alizaliwa binti huyu mrembo kisura mwenye umri wa miaka 23. Kwa kweli nilipoisikiliza historia yake na masaibu yake yaliyomkumba tangu akiwa mtoto mchanga, mimi Kelvin nilihisi kutokwa na machozi. Valentine Akinyi, malaika huyu na binti huyu watatu kwenye familia ya watoto sita. Maisha hayakuwa rahisi kwake tangu wakati ule akiwa na umri mdogo. Alijikuta kwenye ndoa akiwa na umri mchanga na ndugu mmoja kutoka Kakamega waliyesoma pamoja naye na wakawa marafiki wa kufa kuzikana. Wakafunga na tisha kuoana na kuanza safari pamoja kwenye bembea hii ya maisha. Takriban siku ziliposonga, maisha hayakuwa mazuri kwake. Alijitahidi sana na kuvumilia kukaa na mmeo wakati hakuwa na kitu chochote. Mmeo alipojitahidi sana, alisimama pamoja naye hadi alipopata kazi kwenye jeshi, kisha akaanza kumwonyesha madarau. Hakika mambo yalianza kubadilika pindi tu alipopata kazi kwenye jeshi. Kudharauliwa na hata kubezwa kwake kulikuwa wimbo. Familia yake kudharauliwa licha ya mahali alipotoka, familia isiyojiweza sana, kwake walimdharau sana. Lakini ashukuriwe Mungu, si mwanadamu. Mungu alimwezesha kupata nafasi kwenda ughaibuni katika nchi ya Gulf, ambapo anajitahidi sana kukimu mahitaji yake, mahitaji ya mtoto wake na hasa familia kwao. Ashukuriwe Mungu, sasa anaendelea vyema kabisa. Tulipozungumza na yeye, wito wake ulikuwa kwa ajili ya kuelimisha mabinti wadogo na hata ndugu wanaokuwa kuishi maisha ambayo yatapigiwa mfano siku za usoni. Barikiwe sana mama yake aliyesimama pamoja na yeye, maana wakati wa magumu haya na mapito haya mama yake alikuwa mtu wa kuegemea na hata wa kumtumainia. E Mungu akubariki dadangu Valentine Akinyi. Hakika kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tunakuombea sana. E Mungu aendelee kukubariki, akupe maisha marefu. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.